Ukisikia wazazi huwa hawaachani ndo hiki sasa, na kadri siku zinavyozidi kwenda hii kitu inazidi kuwa serious. Na mara nyingi vitu vikianza kuongelewa hivi chini chini, mwisho wa siku kweli unakuja kutahamaki kuna ukweli ndani yake, ama wao pia mwisho wa siku wataona ni shida kuendelea kuficha ficha na kuanza kujiweka sasa ile open kabisa, yani watu wajue bila kuumiza vichwa vyao. Maana na ni kweli it has been a long time now, kila siku watu tunakuwa tunahisi tunakisia kwamba Rayvanny na Fayma wako sawa ama wamerudiana, lakini kuna ni kutokana tu na viashiria mbalimbali ambavyo tunakutana navyo kwa Fayma. Lakini leo hii Rayvanny ameamua kufanya jambo kwa Fayma. Jamani, jambo kubwa limefanywa na Rayvanny kwenda kwa Fayma, na ni kitu ambacho muda mrefu kweli kweli hakikuwepo, leo hii kimekuja kufanywa. Na vile ambavyo wengi walikuwa wanafikiria kwamba wameachana na baba mtoto, leo hii amekuja kufanya hiki kitu, means hapo uhakika wa kwamba hawa watu wamerudiana ni 100% plus kila kibendi ama ile mimba. Jamani, mambo ni mengi, halafu muda ni mchache. Wale ambao walikuwa wanapiga dua kila kukicha hawa watu waweze kurudiana, natamani nione mikono yenu juu kwa namna ambavyo mnapiga makofi kulifurahia hili jambo. Maana unajua siku zote kwenye haya mambo kuna kuwaga na ushindani ama kuna kuwaga na utimu, na ndio maana hata leo hii ukisema kwamba je, ni kapo ipi ambayo ilikuwa inakuvutia zaidi, ama ni mwanamke gani ambaye alikuwa anakuvutia zaidi ama anakuvutia ukimwona zaidi na Diamond Platnumz, wengi sana watakwambia Mara Wema, wengine watakwambia Zari, wengine watakwambia Tanasha, wengine watakwambia Zuchu ndo anapendeza. Yaani kila mmoja yuko kwake ambapo anapavutia, yani anavutia, anamvutia zaidi. Na hata hapa pia kuna watu ambao wengi walikuwa wanasema hapana, anayekufaa wewe ni Fayma mkubwa mwenzio, huyo Paula ni mtoto. Kuna wengine walikuwa wanasema hapana, hapana, Fayma, I mean Paula ndo anakufaa zaidi, mnaendana na mambo mengine kama hayo. Na vile vile nyota yako inakuwa inang'aa ukiwa na Paula, kwa sababu kila siku story ni juu yao na mambo mengine kama hayo. Lakini leo hii naamini kuna watu watalala vizuri kwa wale timu Fayma wale, kwa hiki kitu ambacho walikuwa wanakililia kwa muda mrefu ama walikuwa wanakingojea kiweze kutokea. Bado niko na Fayma na Rayvanny jamani. Rayvanny amemrudisha Fayma kwenye moja ama kwenye listi ya marafiki zake huko Instagram. Unafahamu mara baada ya yale yote kutokea, ama Rayvanny alipoenda upande wa Paula aliamua kumunfollow Fayma, ama kwenye peji yake alimtoa kabisa Fayma. Kila ukienda ukimcheki haumuoni, kila ukienda ukimcheki haumuoni kabisa. Lakini leo hii ukienda pale kwa Fayma ukamsachi Rayvanny utamuona, na ukienda kwa Rayvanny ukamsachi Fayma utamuona. Na nzuri zaidi ni yeye mwenyewe Rayvanny ambaye amemfollow Fayma. Ukienda pale kwenye followers wake, yani wale watu ambao wamemfollow ama wamemfuata Fayma, ukienda pale ukilisearch jina la Rayvanny ndo linaonekana pale kwenye followers. Ina maana yeye bwana mdogo ndo ameamua kufanya haya mambo kwa Fayma. Lakini ukija kwa Paula pale kwa Rayvanny, ukimsearch Paula kwenye moja ya following wake ama watu ambao amewafollow, hauwezi ukamkuta Paula, ila Fayma utamkuta kwa wale watu ambao yeye Rayvanny amewafollow. Kwa bado Fayma yupo kwenye kichuguu, I mean bado Paula yupo kwenye kichuguu, yani hayupo kabisa, yani tumtoe kabisa na tumsahau katika ulimwengu wa Rayvanny, huku Rayvanny akimrudisha baby mama wake. Na ndipo saba tunapoamini kwamba ule ujauzito aliokuwa nao Fayma muhusika ni huyu hapa Rayvanny. Yes, muhusika ni Rayvanny, sababu kama isingekuwa hivyo sidhani kama wangerudisha mambo kama haya. Na anaona kabisa bidada anakaribia kujifungua, kwa uwepo wangu ni muhimu sasa hivi kwenye maisha yake, kwa ameamua kujisogeza. Lakini pia kwa wale wengine wa kule Snapchat, eti wametuambia Rayvanny hakufanya hilo tu, bali ameweza kumposti bibie Fayma kwenye Snapchat yake. Yani huyu Rayvanny amechukua video fulani vya TikTok ya mrembo Fayma, ameweza kuiweka kwenye Snapchat yake. Mimi nimemtafuta kweli kule Rayvanny Snapchat sijampata, lakini hawa watu wametuonyesha hiki kitu kwamba Rayvanny amemfollow huyu.
amemposti bibie Fahyma. Lakini kitu kingine ambacho nimekigundua hapa kwenye biography yake mrembo Fahyma, unakumbuka kuna kipindi alikuwa ameweka ile tagging ile ya kwamba yeye ana mchumba kwa sasa, amevishwa hadi pete, kwa sababu mtu anapoandika tagging na ukiweka kipete mimi ni mchumba halali wa mtu, kwamba hutaki buguzi buguzi ama kutongozwa tongozwa tena ama kufuatiliwa na wanaume wengine. Lakini kipindi cha kati hapa ile tagging na ile pete aliitoa. Yani aliitoa kabisa, aliifuta pale, ile token ilikuwa haipo kabisa. Lakini leo hii imerudi tena inaonekana. Means anyway, wewe utamalizia hapo nafasi zilizoachwa wazi ina maana gani kwa Fahyma, lakini ndo hivyo bana, wazazi huwa hawaachani, huwa wanapeana tu kalikizo kafupi. Siku zote hata bahari huwa inakupwa na kujaa, kuna kuchafuka na kusafishika. Kwa hiyo kilikuwa ni kipindi fulani hivi cha mpito, lakini unafahamu namna ambavyo walikuwa wananoga bana, na Fahyma alikuwa anampenda kweli kweli Rayvanny, na ndio maana alikuwa anampa muda tu, akamwambia wewe nenda, lakini hapa utarudi. Na Fahyma alikuwa anamchukia Paula, licha ya kwamba kuna kipindi hapa alimzungumzia Paula kwa mazuri kwamba mimi siwezi kumchukia kwa sababu siwezi jua leo kesho naweza nisiwepo, yule ndo atakuwa mama wa mtoto wangu, atamlea mtoto wangu, kwa nini mimi nimchukie? Lakini kuna kipindi aliandika kupitia Insta story yake, akiandika maneno mazito, maneno magumu kweli kweli, kwamba wewe mtoto wangu na unatuchafulia jina, unafikiri mtoto wangu uko shuleni kwao atazungumziwaje, na ufahamu kwamba kitu ambacho unakuja kunifanyia ipo siku kitakurudia. Yani mengi sana aliandika juu ya Paula, ni mengi, ni mengi mno. Lakini alipoulizwa kuna siku kwamba ni kwa nini ulifanya vile, akasema ni hasira tu. Yes, ni hasira ndo zilimwaka akafanya vitu kama vile, lakini sio kwamba kuna shida, na kama shida ilikuwepo basi ameachilia kwa moyo mweupe kabisa. Jamani, tena mambo yamerudi haya, tena yanazidi kunoga. Jamani, sijui kama Paula kwa alipo anashuhudia haya, maana wazazi ndo hao tayari wamesharudi. Anasema siku zote mtanga aliwezi kushindikana jambo lolote kwake. Ndo hivyo Fahyma ama Rayvanny ameamua kumrudisha baby mama wake na mtoto wa pili wanakaribia, ili waweze kukaa sawa sasa mama na baba, katika kuhakikisha kwamba mtoto wetu akizaliwa tumeshamtengenezea mazingira mazuri na hamna chuki chuki na mambo mengine kama hayo. Jamani, Fahyma sipati picha alivyofurahi, maana ameling'ang'ania, yani alihangaika kweli kweli kuliweka sawa penzi lake ama kusawazisha, kutoa zile quarrels. Amejitahidi kweli kweli Fahyma watu. Leo hii amefanikiwa kumrudisha boyfriend wake. Hii naweza nikasema ni rasmi. Yale yote yaliyokuwa yanazungumzwa bila uthibitisho hawezi ukayamini sana, ila kwa kuwa Rayvanny amefanya hili jambo, basi bila shaka mambo ni mazuri kweli kweli, mambo ni mazuri. Waona mtazamo gani juu ya hili? Je, unampa pole Paula huko alipo? Na Paula watu waliamua kujiondokea mapema kwa sababu aliona kabisa hapa hata kama niking'ang'ania tayari bibia ameshapewa mimba nyingine, yani ni mtoto wa pili anakaribia, kwa hata kama nikiendelea kukaa hapa bado tu maumivu yataendelea. Anyway, hebu achilia comment yako juu ya hili. Je, wewe ni mmoja wa watu waliofurahishwa na Fahyma kurudi kwa Rayvanny ama Rayvanny kurudiana na Fahyma, ama imekuchefua jambo hili? Achilia comment yako, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikutakia.